Katika taarifa ya tanzia, mwenyekiti wa chama cha wanahabari eneo la Kisumu Dickens Wasonga amezikwa hivi leo.
Wasonga alifariki kufuatia ajali ya barabarani juma moja lililopita alipokuwa akirejea nyumbani kwake kutoka kazini.
Marehemu aliombolezwa kuwa mwanahabari shupavu aliyehatarisha maisha yake ili kuandika taarifa zenye umuhimu wa jamii katika eneo hilo.
Viongozi wa kisiasa, marafiki, washirika na familia ya mwenda zake walikusanyika katika kijiji cha Olago huko Bondo Sakwa kutoa heshima zao za mwisho kwa mwenyekiti wa wanahabari katika eneo la Kisumu Dickens Ochieng Wasonga.
I know we have lost a hero, a friend, to me a father, a good friend, but he's not dead to us, but his spirit lives on and continues to stay with us, and everything that he did will remain with us.
Let me also take this opportunity to thank profusely the media fraternity, the kind of comradeship, the kind of solidarity you have demonstrated in the death of Dickens is something out of this world.
Wasonga aliaga dunia alfajiri ya Ijumaa wiki iliyopita baada ya kuhusika kwenye ajali ya barabarani. Gavana wa Siaya James Orengo na viongozi wengine walimtaja Wasonga kuwa mwanahabari shupavu aliyetambuliwa kutokana na uandishi wake wa taarifa makinifu kuhusu nguzo zote za maisha.
The only institution that is left, is the media. Is the media. And the media, I'm so happy that you are here. And dear brother, that is a true spirit of solidarity. And if anything happens to the media, we will join you in solidarity as our comrades in the struggle.
Kabla ya kifo chake, Wasonga alihudumu katika shirika la habari la Radio Africa akisimamia wanahabari wa shirika hilo katika kituo cha Kisumu. Amemwacha mjane na wana wawili. Tilio Marco nikiripotia Dira ya Magwiji.